Hallelujah. God is good all the time. But I will bother you a little bit. I will bother you a little bit. You're going to greet your neighbor. Greet 2 to 3 people. Tell them you are welcome in the church. You are welcome. Basalimia watu wawili watatu. Simama hapo, salimia watu wawili watatu. Simama hapo bayama. Salimia, tembea hapo kidogo. You can walk a little bit. Walk and greet people. Tell them you are welcome. It's been a long time. Huh? It's been a long time no see each other. So all week. Salimia hata moya yako, basalimie. Baambia kwamba karibu. Amen. As we said in the beginning of the church, we said we will never change the message, but we will adjust the method. Amen. Tunasema hatutawahi kugeuza habari za msalaba, lakini tutakuwa tunabadilisha mwenendo wetu ili tuone tupunguze masaha juu watu wengi wanaenda makazini, wengine wako na makazi za kufanya mabizebize. Ndio maana uko naona kila siku, every day we are trying to adjust a little bit so we can have more time to go home. Because kuna watu wenyewe wanastahili kwenda nyumbani mapema, na kuna wanafunzi na kuna vitu vingine na vingine. Ndio maana we will try our best to do like 1 hour and a half in the church and we go home, or even 1 hour 45 minutes. That will be better for us. Amen. Yeah, ndio maana tunawakaribisha tena, karibu tena kwa mwe bote, karibu sana, karibu sana, na tunawasalimia tena mwe bote, tunawasalimia na tunashukuru sana kwa kwaya kutuimbia nyimbo leo za mzuri za Kifaransa. Choir today they give us a French songs. Those are French and the Lingala. Yeah, those are songs you heard. They said that there's a big, big God. Yeah, something like that. There's a big, our God is big, is very big. Mungu wetu ni mkubwa, ni mkubwa. Ni nyimbo za mzuri sana za Kifaransa. Na humu tuko na we have a visitors who speak French among us. I will plead the French speakers to be near them. Wale wenye wanaongea Kifaransa waende wakale karibu yao ili wasikie message. Those who speak French in the church, they should go near those French speakers so they can hear the message. Amen. Yeah. Na tuko na nani wetu leo, mhubiri wetu leo ni mtoto wa mnyumba, mtoto yetu, mtoto wa nyumba, evangeliste wetu, mtumishi wetu mwenye tuko naye, mnamjua. Ndio maana kwa kumheshimu mtoto yetu kwa kazi ambayo yuko anafanya ndani ya kanisa, nitawasihi tutasimama sio wote. I will plead you to stand on our feet just to welcome our son, our evangelist, the man of God. We want to welcome him. You are welcome, sir. You are welcome. You are welcome, sir. You are welcome. You are welcome, sir. You are welcome. You are welcome, sir. You are welcome.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Naona mnapendeza. Nadhani jinsi mnapendeza hivyo mwili na kiroho uwe vile, kwa sababu mwili ndio lazima zaidi ya yote. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
Maana ni siku kila mtu analitarajia aione, lakini wengi hawakuipata. Ukiona wiki iliyopita mmekusanyika hivi, ingine nakuja mnakusanyika hivi, ushukuru Mungu.
Yes.
Kwa sababu kuko wengine ama kuko mahali pengine walikusanyika, ingine siku ya kufuatilia mmoja katoka ama wawili.
Yes.
Lakini ikiwa wewe unapatikana leo na ingine juma ulipatikana, shukuru Mungu tu.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Mtanisamehe sana mimi nikiwa kwenye madhabahu napenda kuwa straight. Ndio maana nitaomba kabisa tusiwe na makelele. Haleluya.
Amen.
Munifuate vizuri ambacho Mungu amenituma leo. Leo nakuja nikipigilia misumari katika ujumbe tu.
Amen.
Yeah, nakuja kupigilia misumari katika ujumbe. Ikiwa Mungu ametuumba akatuweka katika dunia hii, ana lengo.
Amen.
Ana sababu. Kuko kenye anataka kwako. Na ndio maana Mungu hakukuumba hivyo hivyo tu uende uende kama vile mbuzi, kama nguruwe anavyotembea. Yeye wewe amekuumba kwa lengo lake.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa hapa tukienda chini tutaelewa kweli uko katika njia ya kutimiza lile lengo ambalo Mungu amekuumbia au hapana. Waimbaji please. Mlipoimba tulisikiza nyimbo zenu vizuri na sehemu tusikie, si ndio? Acha tuende haraka wasomaji, mtuende haraka katika kitabu cha Warumi 12 taanzia mstari huyo wa kwanza hadi wa pili. Na mwingine naye atashika Timothy, Second Timothy. Hao tutaviendelea navyo pamoja kwa sababu ya muda. Naweza nikaingiza vingine lakini nitatamka mambo kupitia hizi aya mbili tu. Kama kuna Biblia ya Francais atusomee, na Biblia ya Kiingereza atusomee, na ingine lugha atusomee. Najua tulinunua Biblia za Kiswahili hapa. Wanani kwanza wamekuja nazo? Tulinunua Biblia za Kiswahili. Waimbaji tuko na Biblia? Oh, mtelefoni muko Biblia, si muko na masimu. Basi msomaji atusomee Warumi 12 utaanzia mstari huyo wa kwanza na hadi wa pili.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Subiri kidogo. Na mwingine ashike Timothy. Sasa uko na Biblia?
Ndio.
Aha, na ushike Timothy wa pili. Mstari ni Timothy wa pili sura yake ya pili mstari wa 4 hadi wa 5. Okay, wa Warumi aanze.
Tunasoma katika jina la Yesu. Romains 12, chapitre Romains 12 verset 1 à 2. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
2. Wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 4 mpaka.
Timotheo wa pili.
Ndio.
Neno linasema hakuna apigaye vita.
Paza sauti baba, paza sauti.
Ndio. Neno linasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. 5.
Amen. Amen.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Yes.
Amen.
Amen.
Nakushukuru Mungu Baba katika mchana wa leo. Ni neema kuu sana kuonekana hapa mbele za watoto wako, na wao wako hapa wameketi.
Asante Baba.
Bwana,
Asante.
wana njaa, wana kiu na wanatarajia kulisikia lile ambao umetarajia kwa wao.
Yes. Yes, Baba. Yes, asante.
Baba, hawana tumaini lingine isipokuwa wewe. Ndio maana Bwana tunakuomba utuonekanie. Niko hapa kama chombo, lakini wewe uko hapa kama wa kusema. Na Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kubarisha kila mtu na kumwelezea zaidi yangu. Nisiseme kwa akili zangu, lakini Bwana hacha wewe unene.
Yes. Yes, Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, umaanishe utakacho kwa watoto wako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tumesoma aya mbili hizi. Ni maneno mazuri. Kama tunarudi nyuma kidogo, unaenda katika Warumi ile ile, unaenda ku Warumi 10, Warumi 10, unaenda ku 17. Utasikiliza maneno nzuri ambayo Yesu anaongea. Tunajua mwandishi wa hivi vitabu vyote tumesimamia leo ni vya Paulo mtume. Paulo mtume ndiye yakaandika haya, lakini si yeye, ni Yesu Kristo ambaye amempea. Sasa hapo panasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Yesu Kristo. Na mimi leo nimesimama hapa nikisema neno la Yesu Kristo ambalo amenituma ili niwaambie. Unajua, kusipo ushauri, mtu anaweza nendenda jinsi apendaye. Mtu anaweza jikuta katika makosa mbalimbali. Mtu anaweza jikuta katika shida nyingi. Biblia hii ni neno la Mungu aliye hai, na Biblia hii ndiyo uzima wa milele ambao tunaousikia.
Amen.
Amen. Amen.
Kama unatafuta uzima wa milele ama kuishi umilele, soma hiki kitabu
Amen. Amen.
na ukiweke akiba ndani ya moyo wako.
Amen.
Kitakusaidia, kitakuonyesha njia, kitakupa jinsi utapigana vita vya ulimwengu tunavyo.
Mm.
Biblia hii itakusaidia.
Yes. Amen.
Kama vile mtu anavyopenda kuishi katika ulimwengu upate maisha mazuri nini, inabidi utumike, si ndio vile? Wapendwa, si ndio?
Ndio.
Munisikilize na munijibu.
Ndio.
Ikiwa unavaa hizo vazi, si kwa sababu unaenda kutumika na ukanunua. Ulipata pesa ukanunua. Ndio?
Ndio.
Aha. Kwa habari ya kwenda mbingu, si kukaa na kulala na kufanya vya kupendavyo.
Mm. Mm. Mm.
Soma Biblia
Mm.
na ufuate chenye inakuamuru.
Amen.
Mhm.
Kuko wakati watu mtashangaa, kila mtumishi anaposimama ama popote anasimama akipiga kengele, ako na onyo. Biblia ndio inasema hivi katika Profesa anasema tunaye mhubiri sisi ni ili tumuonye mtu yote asije kaangamie, yani ni maonyo.
Ni kuoni maonyo. Sasa hapa Biblia inatuambia tujitoe kwa Mungu, tuwe na watu ambao wana msimamo mzuri, tuwe na watu ambao wanajua wanachokifanya. Bwana tusaidie sana. Nadhani tuende pamoja. Sijaingia hapa, sijaingia, ningali na pita pita juu tu, sijaingia ndani. Wapendwa, tuko katika vita kama vile waimbaji walivyoimba, na ambaye tunayepigana naye ni mjanja. Tena niwaambie, kusiwa mtu atasema shetani hana nguvu, shetani ana nguvu. Anazo. Sasa kama haufanye mazoezi, haufanye training, hautaweza kupigana hii vita ambayo tunayo. Na ukishindwa hutaingia, kwa sababu yeye atakurarua njiani. Ndio maana nakusi, amuka, uwe macho, kama vile neno la Mungu linasema, amkaye wewe usinziaye, ufufuke utoke katika wafu na Kristo apate kukuangazia. Yaani kuna devoir yako, kuna homework yako, kuko kazi ambayo unapasha ufanye ili Kristo naye apate jinsi ya kuona. Ndiyo tunajua kwamba Yesu Kristo alikuja, ni neema ilikuja, lakini kuna kitu na wewe unaombwa. Sasa jiangalie, niko katika ile njia ya kukitenda, niko katika njia ya kukitafuta. Haujui kutamka neno mawili ama matatu ambao unaweza kaongea na Mungu kimwambia, hauna. Lakini unasema uko safarini. Ni shida wapendwa, ni hatari. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Katika hii nimekuwa na visa ine ambavyo nitaleta ama tuminofu tutano ambazo ninapenda niwapatie. Mnofu wa kwanza ni wa kusema kujipresent kwa Mungu, kujitoa kwa Mungu kama sadaka. Hiyo ni ya kwanza. Sasa ni hapa sasa nakuomba ni mwili wako kuutoa kuwa dhabihu, kuwa sadaka kwa Mungu. Na ingine ni wewe kwanza ujisakrifie, ujitoe. Unajipeleka kwanza, unajionesha kwa Mungu, kisha unajitoa, unatoa yani mwili wako unaofanya kuwa ni sadaka ya Mungu. Hapa nitarudia ama nitakuja kupasema vizuri. Tena ile sadaka iwe takatifu. Hautoe kenye kufa, unatoa kitu kizima. Na kingine sasa chenye kupendeza Mungu. Kama tunaenda katika vitabu vya zamani vya kale, utasikia sadaka ambazo walikuwa wanatolea Mungu katika wanyama nini, mifugo, walikuwa wanaangalia kile kizuri, kile ambacho kina afya, kile ambacho kina nona. Hawakuwa wanaangalia kile ambacho kanaonekana ni kanyonge kenye kuisha, kenye kukonda. Walikuwa wanaangalia ile nzuri, ile ambayo ina afya nzuri. Ndiyo sadaka ambayo Mungu alikuwa anapendezwa nayo. Hapa sasa Biblia inakuja inatuambia tutoe sadaka ambayo iko hai, si ndio? Sasa cha tano ambacho tutaendea hapo itakuwa sasa chenye sasa kuenea. Tutavikuja hapo vizuri.
Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Papiri sasa. Wala msifatishwe namna ya dunia hii. Katika Biblia nyingine ya Kiingereza, kwa sababu kuko manani Biblia nyingi zinasema kitofauti, lakini kuko yenye nilipenda katika hapa inasema musifatishe namna ya dunia hii. Yeye inasema tusiwe katika madistraction, tusiwe katika shughuli, tusinende kama vile dunia ilivyo. Sasa niko na tafsiri kidogo jinsi hiyo inasema, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa wapya nia zenu. Haleluya. Hapa kuna matatizo mengi na kuna shida sisi watu wa leo tupo. Ndio maana Mkristo na mpagani viko vigumu kumuelewa kwa leo. Mwenye anaingia katika hekalu na mwenye afika viko vigumu kumuelewa, kwa sababu tabia za watu wa nje zimo ndani ya kanisa. Lakini Biblia inatuambia jitoe kwa Mungu, ujitoe, ujifanye uwe sadaka mbele za Mungu. Tena hiyo sadaka isiwe ni yenye kuharibika, iwe ni sadaka ambayo iko hai, yenye kumpendeza, maana ndio ibada ya kweli. Utakutana mtu yuko hapa lakini hayupo, huyo mtu hakujitoa. Unatupa mwili lakini mawazo yako mbali. Ndio maana Yesu Kristo alisema hivi, taifa hili yaniheshimu kwa mdomo lakini mioyo iko mbali. Yaniheshimu kwa kusema lakini mawazo yao wako katika mambo mengine. Ndio utakutana hapa mko katika kanisa, mwingine hasikie neno, hasome Biblia, iko kwenye mitandao ama iko fasi zingine, na unasema uko katika mbele za Mungu umekuja kuomba. Yatubidi tuangalie vizuri, yatubidi tuangalie mwenendo wetu kwa wapi, tuangalie kama tuko serious. Biblia inasema jijaribuni, jijaribu wewe mwenyewe, uangalie ikiwa uko katika imani ama umekataliwa. Bwana tusaidie sana. Jijaribu mwenyewe, ujichunguze, uangalie ikiwa uko katika imani ama umejikuta umekataliwa, ama umejikuta uko katika mambo mengine. Biblia hiyo yasema jijaribu, ujichunguze, jipime mwenyewe katika imani, jipime kupitia Biblia, jipime kupitia ambayo unayoyasikiliza kila siku, wanayoyasema watumishi wa Mungu wanayokuambia, ujipime nayo kama kweli ninatembea katika haya maneno. Ujipime wakati uko kanisani na ujipime wakati uko nyumbani. Ujipime wakati uko hapa na wakati uko katika wenzio nje. Marafiki zako, maongezi yenyewe unakuwa nayo ni maongezi ya namna gani? Mkiwa na warafiki zako kule nje, unawaambiaka habari za mkanisa ama unawaambia mnaongelea habari za nje? Napenda ni swali watu watano hapa. Sijui kama ni nani. Nitaanzia kwa watu tu, nitauliza tu watu, nitawauliza, lakini Kuko yenyewe utanijibu na yengine hautanijibu, utajibu kwa ujumla kanisani. Okay. Ukiwa na marafiki zako kule nje mnaongeaga nini? Maongezi yenyewe mnakuaga nayo ni maongezi gani? Nianze kwa nani? Nani ambaye ako tayari kunijibia? Pascal asinijibie na Apostle asinijibie. Wengine wote mnaruhusiwa kunijibia. Please munijibie. Tuko tunaongea hapa, tuko tunaongea, si ndio? Ndio. Sisi wote tunakuwaga na marafiki, si ndio? Sasa tuongee kweli. Hapa sisi wote ni watoto wa Mungu. Hakuna mwenye anatusikia wa nje, haiko wetu. Sisi tuko hapa. Ni maongezi gani tunakuaga nayo kule nje mtaani? Kwa mwenyewe anaweza nijibia? Na marafiki zako nje. Okay. Okay baba, nijibie, naona wewe umetia mkono juu.
Wa mara nyingi tunazungumzia mambo ya maisha tu ya kawaida.
Maisha kawaida kinamna gani?
Walio wengi ndio. Ni kama vile mambo ya kazi.
Okay. Yani kuishi, tupate chakula, tupate gari, tutembelee, tupate mavazi, ndio maendeleo.
Walio wengi ndio mazungumzo ya
Okay, ni vizuri sana. Sisi wote tunakuwa tuna agree naye. Tunakubaliana? Ehe, wanafunzi ambao wengi mko wanakwaya. Ehe, mnaweza nijibu. Alphonse, simama kidogo. Simama we. Simama tu. Au simama na huyo rafiki yako mko naye pamoja. Nyewe wawili. Na wengine watatu. Asimama. We Eliza, we Eliza. Si mko watoto wa shule wote? Mko mu grade ngapi? Ya? Nyie wote? 7, 9, 9. Okay. Lakini mko na marafiki. Okay. Hivyo mko marafiki hivyo. Maongezi yenu yanakuwa na maongezi gani? Ya masomo. Okay, mkae. Vijana watatu hapa. Nyie. Toka kwa wewe baba chapo na huyu wa mbele na huyu mwingine wa kwa Moses msimame. Mko marafiki, si ndio? Ehe. Na kila wakati mnakuwa mko pamoja. Mnaongeaga nini? Kuhusu future. Simama. Aha. Okay, future. Ndio? Amuketi. Aha. Bwana sifiwe sana. Vitu iko utamu. Kuko kenye ninatafuta. Mnishike tu. Aha. Asante sana. Nakuja kwa wamama. Najua kila mama ana rafiki, labda ako hapa ama hayuko hapa. Au mko hapa. Mnaweza nimwambia maongezi mnayokuwa, msiende ya chini chini, jinsi mnapoongea tu kawaida. Maongezi yenu yanagusia katika ufalme wa Mungu ama hapana? Mara nyingi.
Ufalme wa Mungu inakuwaka kidogo, lakini ya maisha ndio inakuwaka ya mingi sana.
Okay. Nakubali. Nakubali. Sasa mie na kwa kama tu naenda ni toboe sasa, niseme kama vile siri zetu. Mara nyingi kama hatuko kukazi, mara nyingi napendaka kuonana na pasteri. Ndio vile kwa hapa na mama pasteri anajua. Tukiwa pamoja utakutana tunaongea, marevelation zinakuwa nyingi. Tuko nagusia huku, Biblia ilisemaga hivi, ilisemaga hivi. Sasa unaweza jiuliza kwa nini hao huyu anasema hivi? Na hapa nimesikia maneno mbalimbali. Mengi yanagusia kuhusu maisha. Maisha ya duniani ndiyo tunayatafuta. Lakini chenye na winda ni kitu kimoja. Wapagani nao kule nje wakiwa kule wana maongezi yao.
Maongezi yao ni maongezi gani? Wanaongelea kuhusu nao ni maisha. Lakini sisi ni watoto wa Mungu. Wale wako katika ingine ufalme. Sasa hii ninataka nikosoe kidogo, haujakosea katika njia. Nataka nikosoe. Wewe kama uko mtoto wa Mungu, usizame katika mambo ya dunia. Warumi hapa Biblia Warumi nasema kama wapagani wanania haya maneno, na sisi tutania kama wao. Kama tunalilia venye wapagani nao wanalilia, kweli tuko sawa? Amen. Mpagani analilia maisha na wewe unalilia maisha. Hapa nikisema kulilia maisha ni neno ambalo liko lizito, labda kwenda kulitafsiri ndio unaweza kuelewa. Mnajua kama watu wengine tunaona mara nyingi kwa wakati tunakuwaga wengi hapa na wako, na utakutana wengine nao hawana tena kiu ya kuingia ndani ya kanisa ama kuomba hata saa moja, vimeshindikana. Sisi leo hizi masiku tuko na lengo la ile grupu ambayo tunaingia katika maombi ya kusema hivi, tuwe na saa moja mbele za Mungu tunaomba tu. Lakini utakutana tokea siku ya kwanza kufika Dimanche, mtu hajachukua hata dakika 30 akiongea kuhusu Mungu, akiomba ama asome Biblia. Utakutana ule mtu uko Mkristo anasema yeye ndiyo. Ukristo na gharama, Ukristo na namna ya kutafuta. Ukristo si kinywa, si kusema, si kurulimi. Ukristo ni matendo. Kama vile unatafuta maisha, unaendaka kwenye kazi, unaenda kutumika ili upate. Na vile vile mbingu, kama vile unatafuta kwenda mbingu, tafuta. Ufalme wa Mungu hupiganiwa na wenye nguvu ndio ambao watauteka. Kusema vingine ambavyo imekuja ya kuwadanganya neema. Neema uongo. Neema ilikuja ni Kristo. Alikuja akakufa, haukuomba Mungu akuletee Yesu Kristo. Ndio neema. Neema ni nini? Ni kitu ambacho wewe haukutarajia lakini ukakipewa. Bwana tusaidie sana. Neema. Neema ipo ndiyo, ninaijua. Kama tunaenda mu Titus 2:11 inakwambia kwa maana neema ya Mungu imedhihirika, inafundisha mtu kuacha kutomtii Mungu na kujilinda. Hizo ni kazi. Kwa sababu najua wengi wamoja nakwambia hakuna. Hakuna. Ubaki kule uko mvyako, uko muyenge, uko nje, uko sawa, nitaenda kwa neema. Ongo. Hey, kwa nini sasa ukae na ukae chini tu kunyumba na pesa upate? Ani nitazipata. Hakuna. Hey, Bwana tusaidie sana. Sasa tuko nje kule mwapagani, tunashinda tunaongea mambo ya upagani, mambo ya upagani, na sisi ni watoto wa Mungu. Kweli tunaenea. Eske Mungu atatuona namna gani? Okay. Sikukataza usiwe na wale warafiki yako. Sasa anza kuambia kwamba lakini hii dunia tunayoishi inaisha na dalili zimeonekana nyingi. Muda si mrefu dunia hii inaisha. Hata vile ambavyo unatafuta igari hizi, ukikufa uende nayo. Pesa unazo kwenye kaunta uende nazo. Na mara nyingi wakiona unagonjwa kwa tabani watapenda wajue akaunti yako iko namna gani, ili usiende kutoa pumzi na hawajajua juu zitawakia mule. Ni kusema kwamba vyote tunatafuta hapa duniani viko kwenye vinaishia.
Unaenda kukazi ndio unatumika. Waangalie jinsi watu wakati haujapata kazi, si ndio? Wakati hujapata kazi huku unalilia Mungu, Mungu, Mungu atoke kinywani mwako, Mungu nisaidie nipate kazi. Unapoipata hautapatikana.
Amena.
Na ukipatikana leo una 4 unapata 500 per week ama 600, unamalizia mtumbo peke yako, haumpatia hata this, haumpatia hata di dolari. Mungu huyo ambaye ulikuomba akakusaidia haufanyi. Nasema niko katika safari, ninampenda Mungu, niko Mkristo. Wa wapi?
Huruma.
Wapendwa, tuacheni uongo, tuambiane kweli. Na Biblia inasema hivi, watajua kweli na ukweli itawafanya nini? Itawaweka huru.
Huru.
Tusiwe tunapita pita tu, tuwe tunasema kweli. Ukweli hata inaumiza, lakini inaponya. Wakati nani aliwahi kugundua kivimbe? Kivimbe kinaumiza mwili, hata kinaambukiza mtu anasikia na homa. Ili kipone mpaka wakipasue wakifinye.
Kitumbua.
Na utafanya nini? Utalia, utalalamika, utasikia kabisa unaumia. Lakini siku moja tunasikia unapumua vizuri, unasikia kabisa We mtoto wa Mungu, uko ndani ya kanisa ni nini unamfanyiziaga Mungu ndani ya hekalu? Uko dada, uko mama, uko baba, mkazi ya Mungu umepewa nini wewe kufanya? Kama unataka kutimiza lengo la Mungu munyumba ya Mungu, auko katika kwaya, auko katika kundi la waombaji, hata na zingine huduma haumo, uko munjia gani? Mungu amenituma kweli, mnisikilize. Uko katika safari kweli, wewe una kazi gani katika nyumba ya Bwana? Katika fomu yako, karatasi yako ama stati yako ya mbingu, Mungu anakujua kama nani? Bwana tusaidie sana. Ninasema sana. Haleluya.
Amena. Amen.
Wala musifuatishe namna. Kama ilikuwa inawezekana mtu anafungua kichwa cha mtu anamuingiza vitu ili avielewe. Jinsi navielewa sijui nivieleze. Roho Mtakatifu abaeleze vizuri. Msifuatishe namna ya dunia hii. Leo tuko na Wakristo wa role model zao ni mapagani. Amfuate mama pasteri wako, amfuate pasteri wako jinsi, lakini unamfuata mtu ambaye uliona huko mtandaoni. Unamfuata mtu ambaye haujui, na ujue maisha ya ule mtu, haujue tadame yake ni eta gani.
Amen.
Wakristo wa leo, Ukristo wa leo, Ukristo wa leo umechanganyikiwa, Ukristo wa leo umeingiliwa. Tumeingiliwa wapendwa, mfungue macho tuangalie tunakokwenda. Mathayo 7 20 na 20, yeah.
20.
21, yeah, 21 pale ukipasoma utakutana anasema wengi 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 watakuja wakisema tuliombaga, tulishiriki, wengine hao tulihubiri, tulitabiri, tulisaidiaga, tulichanga. Hao ni grupu ya kwanza inatoka hiyo, na kuko na wengine watakosa cha kusema. Unajua kuingia mwavyo pale unapoenda ku airport kuko sehemu mbalimbali za kucheck, wanafanya kuchecking.
Najua wengi, hakuna ambaye hajafanya checking hapa. Hakuna, kwa sababu najua wote ambao tunaketi humu tulishawahi kutoka nje ya nchi, walitoka nje kuingia ili uingie kufikia kwa anview uingie ndani, kuko mabariere fulani fulani za kupitia za kucheki. Wanacheki kwamba huyu mtu, wanacheki documents zako, wanacheki mizigo, waangalie huyu mtu ni yeye kweli, anaeneza vyote vinavyoombwa. Hii nayo inachunguza mtu aingie katika uzima wa milele, inachunguza msafiri kisa anapaswa kuwa. Sasa hii inakuwa ni catalog ambayo unaisoma, ambayo unapaswa ufanane nayo ili uweze kufika mbinguni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tusicheze, tusijifanye fanye, tusiingie tu kwa kuingia. Wengine unaingia ndani ya kanisa kuimba hauimbi, uko ndani ya kanisa uko naimba hauimbi, hata kupiga mikono hauipigi. Twende masherehe, yeye masherehe za nje na vigeregere vya mingi, sherehe za dunia, lakini za Mungu baridi. Tuchangamuke. Unajua sababu gani nakupa rezo ama nakwambia na sababu gani? Ni juu chenye umezoeresha mwili wako ndivyo nayo mwili itakuwa, ndivyo nayo itatenda. Kama vya Mungu hauizoei, ndiyo kweli utaonekana vile, lakini ukishazoea au utasikia tu kufunguka, au ukiinua mikono si aibu kwako. Ukiinua mikono sio aibu. Ukipiga vigelegele sio aibu kwako, kwa sababu ni maisha, vyote tunaifanya ni kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Wakristo, hey. Hii mbingu tunaisema sio mchezo. Hii mbingu tunaisikia si kulala una roho tushaingia. Na nikwambie kingine, kama haongee katika kumtafuta Mungu na kutafuta vya Mungu kuvijua, na hautarota ushaingia mbinguni. Kwa sababu utarota vyenye umeshinda, vyenye una shida bado vyenye utarota. Kama wewe ni mlevi, utarota bamekuuzia makreti za mingi za pombe na wenzako mko mnakunywa. Kama wewe ni mzinzi, utarota umekutana na mwingine girlfriend ama boyfriend mwingine mzuri, mnatembea huko kwa mabeach. Kwa sababu ndio maisha unayoishi. Kama ni wewe ni mwizi unaibaka, utarota umeona mtu ambaye amezubaa, unamnyangosha poshi ya pesa unaenda naye. Kwa sababu ndio maisha hayo. Kama wewe unapenda kuingia katika mbingu na maisha yako inajibase kusoma Biblia na kuomba, utarota kwenye kunaenda. Ni kweli, chenye uko ndicho chenye utarota.
Amen.
Hausomi Biblia, hauombagi, haufungagi, haushiriki na wengine, esi utarota unaenda mbinguni? Ongo. Hauwezi rota unaenda mbinguni. Hii itakuwa imepotea au itakuwa ni mbingu ya kwa nani? Ya kwa shetani. Hauwezi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Dunia inanyonya watu, inawanyonya, utamu wa mbingu hauna, inawanyonya, inawamaliza. Watu wanatembea lakini mawazo hayupo, mawazo yameenda katika mambo mbalimbali.
Shughuli ni nyingi za ulimwengu zinawawewa akili. Ndio maana na Mungu anashindwa na namna atawatumikisha. Ndio maana vya Mungu ukisikia hata ibada inakuwa unasikia udhaifu, niende nitaendaje? Maana vitu vya Mungu havimo ndani yako, unajisikia tu ni vidhaifu, hauvipendi. Ndo maisha. Hivyo vitu vingekuwa sawa huko nje, lakini na watu wa Mungu, watoto wa Mungu, lakini cha kulisha ni juu ulikuwa muombaji, ulikuwa unaomba, ulikuwa unamtumikia Mungu zamani, lakini leo hakuna. Unapochunguza hauna, ndani yako umekauka. Umejikuta katika makundi mbalimbali, inaenda sasa na inakutoa mutamu wa Mungu. Maongezi mnayo tu ni ya kupeleka nje pembeni, ya kupotosha munjia. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, tujichunguze, tuangalie njia ambayo tumo, turudie nyuma. Mtu akipenda kuruka na sehemu ili kurudi nyuma, ndio utaruka nafasi ndefu sana. Bwana tusaidie sana. Unaweza jichunguza leo, unaangalia kwamba mimi kweli safari simo. Wakila naposha jichunguza, angalie kweli mimi haya hivi vitu wanavyovisema ama hivi Biblia inasema kweli, haya maisha simo, inanibidi nianze namna anzue upya. Katika wokovu mtu anazaliwa, unachukua mimba kwanza na inazaliwa, inaenda inakomaa, ndio vile wokovu vinakuwa. Inabidi uanzie chini, uanze ni mimba, uko uzaliwe, uende unakomaa, ukomaa, komaa. Ni kama vile na dhambi nayo inaanza ni mimba na kisha inazaliwa na kifo. Hivi vyote tunavisema, tunapigana na shetani. Tunapenda tujue siri zake shetani anazotumia. Ndio maana leo hii neno ambalo ninayo sikuipatia title yote, lakini nisema kwamba ni maongezi na kanisa, ni maongezi na watoto wa Mungu. Ndio vile nimeitire. Uko kanisani kila mwaka unaishi kwa ndani ya kanisa, au uone mabadiliko yako. Hata na wewe mwenyewe unajisikia kwamba hauna mabadiliko. Kitu kikuu ni wewe mwenyewe unajua kwamba kweli muokovu simo tu, lakini unapenda uonekane kama umo. Ni shetani huyo anakuletea hayo maneno. Kama unajua haujafika kiwango au haujajua, bora kubali watumishi wako pale, wako kwa ajili yenu kuwasaidia. Kama una udhaifu, unajisikia labda mdhaifu wa kuomba, kusoma Biblia au usomaji, mwambie mtumishi, mimi nina haya tatizo, utasaidiwa. Kila wakati tunakuwa ombi Saturday haupatikani, Sunday hii unakuja, ingine hautakuja, utapiga hata mwezi hata haufiki, na unasema kwa Mkristo. Biblia inasema hivi katika Warumi hii, Waibrania 10, yes, Waibrania 10 vile 10:22, ndio inasema hivi, kama vile siku zinazo endelea kuwa mbaya, ile siku inakaribia na vitu vinaendelea kuwa mbaya, sisi tuzidi kushiriki pamoja. Bwana tusaidie sana. Sasa Unaona, kila siku unafanya sikukuu ya kuzaliwa, ama kila mwaka unakuwa na sikukuu yako ya kuzaliwa. Nadhani ile siku inakuletea wema. Haikuletee wema kwa sababu ikuna kukaribishia kufika kumwisho wako wa kuishi dunia hii. Ulikuwa na miaka 10, kesho yako utakuwa na miaka 11. Tunasikia kwamba kuko kijiti kinaenda. Na jinsi unaenda, ndugu, unakaribia kifo chako cha kupotea duniani hii. Na ingine tunasikia ni vizuri, ni vizuri, lakini ndio vile mambo yalivyo, ndio vile mambo yanapangwa. Hiyo haitoshi. Sasa jinsi na unaona miaka yako inaongezeka, na wewe zidi sasa kukusanyika pamoja na wapendwa, kukusanyika ukijua hakika ya Mungu ni ipi ndani yangu.
Amen.
Wapendwa, nawahimiza na nawasihi kwa huruma zake Mungu, kweli tuache kuenenda kama vile wapagani waendao. Wao hutembea katika ubatili, lakini hata sisi tutembee katika njia iliyo halali mbele za Mungu. Tutembee katika njia iliyo nyoroka, njia iliyo safi inayompendeza. Tutembee kufuatana na kweli ambayo iko ndani yake. Bwana tusaidie sana. Hey, Timotheo ndio alisema maneno mazuri. Ni Paulo akaandika katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili 3 ile inasema maneno makali sana. Kila wakati ninaposoma Biblia mara nyingi yananivutia, naenda naangalia, napita sasa, naanza na kuangalia dunia jinsi ilivyo, naangalia na jinsi watu waleo wapo. Anasema hivi, nataka kufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari, maana watu watajipenda wao wenyewe, watu watajawa na chuki, watu watapenda anasa sana, watapenda pesa kuliko Mungu wao. Bwana tusaidie sana. Watajipenda wao wenyewe, hawatampenda Mungu. Nukiangalia ndio siku tunazo, ni mambo ambayo yalisemwa, yalitabiriwa tangu wale, lakini leo sisi tumezaliwa katika ile habari, tunajaliwa katika zile nyakati ambazo ni mbaya, ambazo ni mbovu, ambazo zinachosha, ambazo hata na wateule wasipochunguza vizuri nao wanaweza kapotelea ndani. Ndio maana ni wakati wa nguvu, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka. Bwana tusaidie sana. Ni wakati ambao inatubidi tuamuke, kwa sababu siku ni mbaya, siku si nzuri. Tugomboe muda, maana siku ni mbaya sana. Wapendwa, ukiwa dada, ukiwa mama, ukiwa baba, ukiwa kaka yangu, please, nakuomba enda kama vile imstahili askari wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Twende Timothy na malizia hapo hapo ndo kwenye nitamalizia. Twende Timothy wa pili, sura yake ya pili 4 hadi 5. Mtusomee please. Ushafika wasomaji wangu?
Timotheo ngapi ngapi?
Ile ambayo ulisoma 2 Timothy.
Ndiyo, Timotheo sura ya 2 na mstari wake wa 4 inasema hivi: hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Simamia hapo na usikae, endelea kusimama. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia hii.
Okay. Sisi wote tuko humu, lakini tutoe mawazo yetu tuangalie huko nje kwenye tunashinda. Biko namna gani? Angalia vyenye vinafanyika huku dunia. Angalia huko nje. Tukiwa hapa tuko sawa, lakini angalia kule nje. Ukifika unaona ni uchafu, si ndio? Kama kwenye kwa hujaona ni uchafu, maana yake ujichunguze kama hufanane na wao. Kwa sababu inabidi uone kwamba kumechafuka. Mtu akiwa katika uchafu haone ni uchafu, lakini unapofungua macho unaona kwamba uko utaona kwamba ulikuwa muuchafu. Kichaa ama mwingine lugha niseme mwenda wazimu ambaye tunamuita kichaa, maisha yake yeye anaonaga ni sawa. Ndugu utampita huko ndio unaona anafurahi anacheka, lakini unapomaguranga huwa mtu anachafu, uko katika uchafu. Yeye unaona anacheka anafurahi kabisa, hana tatizo. Unajua sababu gani anaona yeye hana tatizo? Ni juu akili zake haziko sawa. Lakini mtu yote ambaye yuko sawa ataona kwamba mambo hayako sawa. Mfungue ama muombea awe delivre, afunguke. Utaona anashituka. Yaani anajisikia anaweza kupotea, maana anaona ni vibaya. Sasa na wewe ikiwa haujaona kwamba dunia imechafuka, ujiangalie mwenyewe, ujichunguze. Hakuna apiganaye vita ili anayeweza kujiweka katika shughuli za dunia, yani asekali. Endelee.
Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
5. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen.
Bwana tusaidie. Hata mtu akishindana katika mchezo hapewe taji kama kufanya nini? Asipopigana kwa halali. Ukienda Wakorinto naye atasema vizuri kwamba anayeshindana katika mchezo huwa makini kwa kila jambo. Bwana tusaidie sana. Na sisi wapendwa, niwaambie, tuko katika mashindano na tunapigana na shetani kama vile waimbaji walituimbia. Sasa inatubidi tuchunguze kila jambo, tuchunguze jinsi tuendavyo, maana tunaweza jikuta ni hatari. Maisha ya askari wa kiulimwengu, kuko vyenyewe unaruhusiwa kufanya, lakini yeye haviruhusiwi. Kuko vitu ambavyo unaruhusiwa kufanya, yeye hawezi kuvifanya, maana anajua mimi wamenipa discipline ya jinsi ninapaswa kutembea. Na Wakristo ndio vile, ana jinsi ya kutembea, ana jinsi ya kusema, ana jinsi ya kwenye anaweza kakaa na kuko kwenye hawezi kakaa. Biblia inasema hivi, yote nakubaliwa, lakini yote si halali kwangu. Bwana tusaidie sana. Haya maneno nimeyapita pita juu sana kwa sababu ya muda, lakini tunapomaliza kuyaongea haya maneno na kuomba sana, chunguza moyo wako, chunguza safari yako, jichunguze, uangalie kama uko katika imani ama hapana. Jichunguze ujue kwamba mimi ni Mkristo ama hapana. Hapana Ukristo kwa jina, hapana kwa kuwa ni wa jina. Juu wa jina wapo Wakristo wa majina, lakini wasitende vile Ukristo ulivyo, wasitende kama Kristo anawaomba. Ni wengi. Ndio maana nasema kwamba kanisa limeingiliwa, lakini ipo siku vyote vitawekwa wazi. Anza kuishi maisha ya mtu ambaye anatamania nami niingie katika uzima. Najua nyinyi wote mna hiyo, lakini hamtendi. Ndio maana naomba muombe. Unaitwa Mkristo au uombaki au usome Biblia, uko Mkristo gani? Lakini utakutana habari za ulimwengu ambazo ndizo zenye zinajaa ndani ya kichwa chako. Kuko yengine sigusia ninaacha. Mungu atusaidie sana. Chunguza moyo wako, chunguza mwenendo wako, chunguza safari, chunguza maisha unayoishi ya kila siku, chunguza mahali upo na rafiki zako.
Na ikiwezekana kama una huzuni, na uwaambie kwamba vitu ni hatari, maji si yale yale, hata tugeuze namna. Wewe wa dunia, wewe ni Mkristo, wewe ni wa dunia, wewe ni Mkristo, au uko wapi? Unashinda kila wakati unaenda kwa kazi, unalipwa kazi ni juu ya maisha uishi, lakini kwa habari ya mbingu haujali. Na hata ukiwa Mkristo utajua kwamba siwezi kula bila kumupatia hata Mungu. Unajua kitu ambacho Yesu Kristo alisema na Mafarisayo? Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wako strict kwa hali ya kutoa chakumu na kutoa sadaka, vyote walikuwa wanavifanya. Yesu Kristo akasema, hiyo ni sawa, lakini mumesahau kitu cha maana cha habari ya uzima. Sasa wewe hata na sadaka hautoi, hata cha kumi hautoi. Cheki inapokuja unamaliza peke yako, unanunua vazi, unabadilisha viatu, unabadilisha simu. Ndani kanisa na sadaka hutoi, muwaimbaji haumu, muwaombaji haumu, muwakubiri haumu. Mkristo wa jina Yesu Kristo aliwaambia, mwendeni muwafundishe watu kuwa wanafunzi wangu, na kisha kuwafundisha nao waende waambie na wengine. Wewe tunatarajia na uwe mtumishi wa kwenda kugeuza watu wengine, na kama hata hiyo ifanye, uko na jinsi unaweza kufanya, unaweza saidia hata huduma ya Mungu hata kwa mali zako. Siwaambie hiyo ili mulete sadaka ili po ale ama mchungaji, lakini ni Mungu ndiye anasema, ndio Yesu Kristo anasema haya. Lakini kabla hayo wayatenda, angalia na maisha yako yako namna gani. Bwana tusaidie sana. Hili ni neno ambalo Mungu amependa tuongee na wewe sasa. Devoir inabaki kwako, jichunguze we mwenyewe, jiangalie we mwenyewe, na ukijikuta umekosea, tafadhali ni wakati ungariki unaweza kurudia, haujaenda mbali. Leo ndo siku yako, hapana usitarajie kesho ama kesho yake. Mungu iko hapa. Mungu anakutaka ili habari za maisha mabaya na mingine na mingine vya kuenenda jinsi wewe upendavyo vigeuke, na Mungu atembee pamoja nawe. Sino utashangaa siku ijayo. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Our God is good all the time. Ya mhubiri ametuhubiri vizuri, ametuambia kwamba chunguza, chunguza moyo wako, chunguza moyo wako, chunguza unasimama wapi, chunguza uko wapi, chunguza mambo gani ambayo yanakutia busy ya dunia, ni mambo gani. Ni muda kama umejichunguza vizuri, unajijua peke yako moyo wako. Moyo ndo unasuta mtu peke yake. Moyo ndo unasuta mtu. Moyo ndo utakwambia mambo gani ambayo yanakutia busy. Watu wengi wako busy na mambo ya dunia, wanasahabu mambo ya mbingu, wanasahabu. Ninakusihi kama uko hapa kwa muda unaendelea, muda unaenda mbio mbio, karibu tuombe pamoja, karibu hapa mbele, karibu, karibu tu, sogea tu hapa mbele tuombe pamoja. Ninakumbuka miezi 3 inapita hapa, miezi 2, tulikuwa mu maombi hapa nyuma hapa iko World Prayer. Huwa tunaifanya every Wednesday 12 o'clock here in this building, small building here, they call the World Prayer.
Wanasema seme they are training 70 people to go abroad. The missionary 70 bako banaenda abroad, fasi kwenye kuko vita, banaenda ma Asia, banaenda ma Pakistan, banaenda ma Vietnami. They are going all over the world. They are going to leave their houses. They are going to leave their wife. They are going to leave maybe their nice, nice warm home. They are going to leave their family. They are going abroad just to do the work of God. Just to go to do the work of God. Wameacha vitu vyote, watatumiwa tu kule kwenda kutangaza tu Injili. Mtumishi ameongea mambo mengi sana, mapointi mengi. Ninakusihi jichunguze na njoo tuombe pamoja. Jichunguze tu. Jichunguze, njoo tuombe pamoja. Muda unaenda mbio na ukaribisha karibu kama uko tayari kuya. Kama uko tayari kuya, sogea mbele tuombe pamoja. Jichunguze tu, mambo ya dunia itapita hii. Mambo yanatutia busy hii itapita. Itapita. Tena sio ni karibu tu itapita. Tutasahau yote haya. Tutasahau. Karibu mbele tu, karibu. Amena. Basi kama hakuna, tunaendelea. Tunatoa sadaka, tunatoa sadaka zetu. Shemasi atapita na sadaka zetu, tunatoa sadaka zetu ili tuingie kwenye matangazo. Tunatoa sadaka zetu, mwenye kuna sadaka atoe na mahubiri kisi ilivyohubiriwa, na mwenye kuna cha kumi atie cha kumi yake ndani ya kitunga. Na shukrani yako tia ndani ya kitunga tu. Toa sadaka yako. Toa sadaka yako, toa sadaka tu. Chunguza, unichunguze Bwana wangu nakuomba. Unichunguze, chunguza Bwana, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Unichunguze, chunguza Yesu, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Unichunguze, chunguza kweli, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Unichunguze, chunguza ndugu, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Unichunguze, chunguza mama, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Unichunguze. Moja kwa moja tunaingia kwenye matangazo. Same time we are going to the announcement. Tunaingia kwenye matangazo yetu. Matangazo yetu ya kwanza ni kusema Yesu ni Bwana.
Amen.
Tangazo ya pili ni kusema we have every Saturday, every Saturday, every Saturday, 1 hour of prayer. Tuko na maombi ya saa moja tu. Ukipitisha saa moja, ukipitisha dakika moja, maana yake unafanya 69 minutes. If you came a little bit later, like 10 minutes, it means you do 50 minutes. But the prayer, it's called 1 hour of prayer. So lazima uwe pale kabla ya 2 o'clock, before 5 minutes before 2 o'clock you are there. It means you do 1 hour. Ni saa moja tu ya maombi. Na every Saturday we are in the fast and prayer. Kila Saturday. Lakini kwa wale wenye wa mwili ni udhaifu, those who hawana nguvu, Wanakunywa maji, wanakuja kwa maombi. Ni saa moja tu. Na every end of month, kila mwisho wa mwezi huwa tunafunga siku mbili tu tunakia kutana na pale. Hatuwa force, lakini roho yako tu, roho yako wewe peke ujue ya kwamba uko wapi na muda gani ambao tuko tunaishi ndani. Omba, uwe mtu wa kuomba Mungu, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu ambaye unaongea kila wakati mambo ya Biblia ndani ya kinywani mwako. Ya tangazo ingine ya kusema kama mariage, wedding, mariage yetu itakuwa mwezi wa 6 hapa karibu. Sijaona hata mtu mwenye ameniona juu ya mariage. Sijaona hata mtu mmoja mwenye ananiona sehemu na support mariage hiki. Sijaona hata mtu mmoja. Na wasi kanisa tusimame ya kwamba tusapoti mariage kwa hali yote. Tusapote mariage kwa hali yote. Munione tusapote mariage. Zenye uko nazo, nipe zenye uko nazo, tutashukuru Mungu ili tusapoti ndugu yetu mwenye anafanya mariage. Ningependa hii mwezi wa 3 tushamaliza sema kuleta zenye uko nazo ili tukuandike kwenye kitabu aseme na wewe ulisapoti mariage. Ya ingine tangazo kusema kwamba tunashukuru tena sana kwa kwaya, kwa gisi iko na tupangia mameza kila siku. Tusiwachilie, tuzidi kuwasupport gisi wanavyopanga mameza, tuwasupport na kuwasaidia. Na mtu yeyote mwenye anahitaji kuingia ndani ya kwaya juu ya kuboost hii kwaya, karibu sana, karibu, karibu kusupport kwaya. Na ingine tumesema ya kwamba kwa imani tumetupa imani muhewa. Tutanunua ma instrument, tutanunua ma guitars, tutaitia hapa mbele. Hata hatuna wapiga vitari. Hii Saturday, hii Sunday, you will see the guitars here. You will see the guitar this Saturday, this Sunday, you will see the guitar. I spoke to Danny. I spoke to Danny. I spoke to Dan already. Anasema atakuwa tuchomekea hapa, atakuwa tuchomekea vya mingi hapa, atachomeka hapa, kuko line za kuchomeka na atatupatia connection ya kuchomeka bitari hapa hapa, binasikilika kule yule. Leo niliongea naye, anasema kama I will do it. I will support to do it. I will bring connection. You're going to connect together and they will connect there and the sound will come in the system on the back side. Niliongea naye leo. Sasa tusupport wale wote mwenye iko na ile imani sa vile ya kanisa. Tutie tu bidari tu bikale tu hapa magita, let's put the guitar here and we going to pray for those guitar. God is going to bring the musician from far, from far. He going to bring them here. Mungu ataleta mamusicien mbali, atabakogota, wala atatengeneza musicien umu umu. Mungu wa musicien umu umu, Mungu atawatengeneza na watapiga gitaa. Amen. Yeah. Tutasimama ili tufunge ibada. We want to stand so we're going to close the service. I will pray for the offering, and the man of God, Jerry Spain, is going to close the service, but I will pray for the offering. Taombea sadaka. Baba, naombea sadaka ya watoto wako ambao umetoa. Mungu, kumbuka ile mifuko, kumbuka ile kazi, kumbuka zile gari ambazo ziko zinatoka hapa zinaenda kwa makazi na zinarudia. Bwana Baba, linda zile gari. Tunasimama kinyume yote ya mapenzi ya giza, kinyume yote ya maksida juu ya zile gari ambazo ziko zinaleta sadaka. Bwana Mungu, zilinde, linda zile familia, linda zile nyumba, linda ile mkono Baba ambayo yuko natoa. Bwana, linda, damu ya Yesu Kristo ifunike na hii sadaka kwenye itakapoenda. Bwana, hacha Bwana ifanye kazi yako Bwana kama ngesi utakavyo, kwa sababu umesema kwamba kwenye sadaka yetu itakuwa na ndio kwenye roho zetu zitakuwa. Bwana, ulinde, utulinde na sisi pia, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tukiomba haya, amen.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunainama mbele yako leo kusema tunashukuru kupata nafasi kusikiliza mafundisho ya Biblia, na sisi tutasema ya kwamba kweli Bwana, tunataka kujitoa Tusiwe watu wa ulimwengu huu, lakini tuwe watu wa ufalme wa Bwana Yesu Kristo kila siku, saa zote. Bwana, tunajitoa kwako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe unaweza kutujaza na roho yako ili tuweze kuishi nyumbani na kazini na njiani na saa zote. Kwa hiyo tutajitoa na tutakufuata na mioyo yetu yote. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amena.
Amen.
Amani na ushirika viambatane nasi. Amen.
Amen.
Amen. Asante.